Habari kamili. Gaza. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema hivi leo kuwa liko tayari kutekeleza awamu ya pili ya mpango wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Awamu hiyo itatakiwa kuendeleza hatua za kubadilishana mateka na wafungwa na kusitisha kabisa vita, huku vikosi vya Israel vikijiondoa kabisa katika ukanda huo. Leo Jumamosi, Hamas imewachia huru mateka wawili wa Israel waliofahamika kama Tal Shoham na Avera Mengistu na kuwakabidhi kwa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu huko Rafah. Mateka wengine wanne, Omar Shem Tov, Elia Cohen, Omer Wenkert na Hisham Al-Said, wanatazamiwa kuachiliwa baadaye leo huko Nuseirat katikati mwa Gaza. Israel itatakiwa pia kuachilia mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jana baada ya mawasiliano kwa njia ya simu na viongozi wa nchi wa shirika kwamba Ulaya lazima ichukue hatua zaidi za kuleta amani. Katika hotuba yake iliyopeperushwa kupitia televisheni ya taifa hapo jana baada ya kuzungumza na viongozi wa nchi za Ulaya zikiwemo Ujerumani na Poland, Zelensky alisema Ulaya lazima na inaweza kufanya mengi zaidi ili kuhakikisha kuwa na amani inapatikana nchini Ukraine. Zelensky ameongeza kuwa inawezekana kufikia mwisho wa vita na Urusi kwa sababu Ukraine na washirika wake Ulaya wana mapendekezo ya wazi. Rais huyo ameongeza kuwa katika msingi huo wanaweza kuhakikisha utekelezaji wa mkakati wa Ulaya na kwamba ni muhimu utekelezwe kwa ushirikiano na Marekani. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mazungumzo ya simu na Rais wa Kenya William Ruto hapo jana. Katika taarifa, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Tom Bruce amesema wawili hao walisisitiza kwamba hakuna suluhisho la kijeshi katika mzozo kati ya jeshi la serikali ya Kongo na waasi wa M23. Taarifa hiyo pia imesema viongozi hao wawili wamesisitiza kujitolea kwao kushinikiza utatuzi wa mzozo huo kwa njia ya kidiplomasia. Huku hayo yakijiri, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza limetoa wito kwa Rwanda kuacha kuunga mkono waasi wa M23 na kumaliza umwagaji damu. Baraza hilo limetoa wito huo wakati waasi hao wakizidi kusonga mbele katika maeneo kadha mashariki mwa Kongo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Shughuli mbalimbali zimepangwa kufanyika nchini Ujerumani hii leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi utakaofanyika kesho Jumapili. Muungano wa upinzani wa vyama ndugu vya CDU na CSU unafanya mkutano wao wa mwisho leo mchana mjini Munich. Watakaohutubia katika mkutano huo ni mgombea mkuu wa umoja huo na kiongozi wa CDU Friedrich Merz ambaye pia anapiga upatu kuwa kansela ajaye wa Ujerumani. Wengine watakaopanda jukwani ni kiongozi wa CSU Markus Söder pamoja na mgombea mkuu wa CSU Alexander Dobrindt. Hafla hiyo itafanyika faraghani chini ya ulinzi mkali. Maandamano pia yamepangwa katika miji kadhaa ya Ujerumani hii leo kabla uchaguzi huo. Waandamanaji wanapinga baadhi ya sera za vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia katika maeneo kama Hamburg na Hanover, huku akitoa wito wa kuvumiliana katika maeneo kama Kiel. Manila. Ufilipino leo imepongeza hatua ya kuondolewa kwake katika orodha ya nchi zilizo chini ya ufuatiliaji mkali kuhusu vitendo vya utakatishaji wa fedha na ufadhili ugaidi, hadhi ambayo kwa kawaida hukwamisha shughuli za kifedha za nchi duniani. Baada ya kura wakati wa kikao chake cha kila mwaka, shirika la kimataifa la kupambana na utakatishaji fedha la Financial Action Task Force FATF lenye makao yake mjini Paris nchini Ufaransa liliondoa Ufilipino kutoka kwenye orodha yake ya ufuatiliaji kufuatia mafanikio ya nchi hiyo na kusasisha taarifa zake kuhusu maeneo hatari yanayofuatiliwa. Katika taarifa hii leo, Baraza la kupambana na utakatishaji fedha mjini Manila lilipongeza uamuzi huo wa FATF na kuutaja kuwa hatua muhimu ambayo italeta faida nyingi. Baraza hilo limeongeza kuwa hatua hiyo pia itatoa afueni kwa zaidi ya Wafilipino milioni 2 wanaofanya kazi nje ya nchi na kutuma pesa nyumbani kila mwaka. Ufilipino imekuwa katika orodha hiyo ya FATF tangu mwaka 2000.
21. Geneva. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kuwa historia haitazisamehe nchi ikiwa zitashindwa kuingia katika makubaliano ya kuzuia kwa pamoja majanga siku zijazo. Ghebreyesus amesema hayo jana wakati wa kuhitimisha mazungumzo ya kutafuta makubaliano hayo kabla ya wiki ya mwisho ya mjadala katika makao makuu ya WHO mjini Geneva, huku kukiwa na hatua kidogo tu za maendeleo zilizopigwa. Ghebreyesus ameongeza kuwa mataifa yalikuwa yamefikia kilele cha kuhitimisha makubaliano hayo ya kihistoria ya kukabiliana na majanga siku zijazo kwa pamoja. Kiongozi huyo wa WHO amesema kumekuwa na hatua za maendeleo, labda sio kwa kiwango kilichotarajiwa, lakini akaongeza kuwa kuna matumaini. Pia ameuambia ujumbe wa mkutano huo kwamba wako katika hatua muhimu wanapoelekea kukamilisha makubaliano ya majanga kabla ya kongamano la kila mwaka la maamuzi la WHO litakalofanyika mwezi Mei. Hatimaye Seoul. Korea Kaskazini imesema hii leo kwamba inaona kuongezeka kwa uchokozi wa kijeshi wa Marekani pamoja na washirika wake chini ya utawala wa sasa wa Donald Trump. Shirika la habari la serikali KCNA limenukuu taarifa ya mkuu wa mawasiliano wa waziri wa ulinzi aliyesema vikosi vya majini vya Marekani vimekuwa vikitishia mazingira ya usalama ya nchi hiyo, akiangazia luteka za pamoja za kijeshi za hivi karibuni na uwepo wa jeshi la Marekani nchini Korea Kusini. Amesema watavikabili vitisho vya kimkakati vya maadui kwa njia zao za kimkakati na kuapa kuziendeleza shughuli zake za kijeshi. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Natumai hujambo msikilizaji hapo ulipo, na kukaribisha kwa mara nyingine kwenye Maoni Meza ya Duara, mahala ambapo wataalamu wetu wanatupa maoni yao kuhusiana na mada mbalimbali. Na leo hii tunauangazia Umoja wa Nchi za Afrika, na hasa baada ya kuchaguliwa mwenyekiti mpya wa tume ya umoja huo. Mwenyekiti huyo mpya wa tume ya Umoja wa Afrika ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Djibouti, Mahmoud Ali Yusuf, atachukua wadhifa huo rasmi mwishoni mwa mwezi huu wa Februari baada ya mwenyekiti wa sasa Musa Faki Mahamat kumaliza muda wake, na atahudumu kwenye wadhifa huo kwa muda wa miaka 4. Je, mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika atamudu kwa umbali gani kuzishughulikia changamoto lukuki atakazozirithi kama vile uasi unaoendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo wa Sudan na kuongezeka kwa tawala za kijeshi katika nchi za Afrika Magharibi? Kipi kinastahili kufanyika ili kuzitatua changamoto hizi?